Twende mbele. KBC, twende mbele bado. KBC, twende mbele. Twende mbele, twende mbele, twende mbele. Chris, twende mbele. DW, kuja, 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 kuja. Twende mbele kabisa.
Every leader must know. Power comes and goes. Adui wa Gen Z.
Tufungue principal, tunakuja. Chris, nenda mbele kabisa. KBC, twende mbele, twende mbele.
People rising up now. Can't ignore our voices. Justice must prevail now. One time. One time.
Niletee principals mbele, please. Can I have the principals? DJ, tuendelee, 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 tuendelee.
Piga kelele. One time. Tumechoka sasa. We are tired now. One time. Asiende. Tunasema leo.
Chris, nenda mbele kidogo, Chris. Wandera, Wandera. Wandera, Chris, ende mbele kidogo.
One time. One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Kenya kufukuza kasumba ya nyumbani.
One time.
Haya. Chwela oye! Chwela oye! Bandu befwe mulembe. Muli balamu? Muli moyo? Chwele tumefika, hatujafika? Walisema hatutafika. Tumefika, hatujafika? Freedom ilifika, haijafika? Nikisema harambee, sema one term. Harambee! Harambee! Sisi tumekuja hapa na wageni. Tulia kidogo. Mami, hakuna kukukula. Wakakukula tawe. Nyinyi wanaume, unajua mnafinyana hapa, nafasi imejaa nyuma. Songa nyuma tu kidogo, mnafinyana hapa, nafasi huko imejaa kweli kweli. Hata mkiwa nyuma ndio mnaona viongozi vizuri, ama namna gani? Hey. Wacha viongozi wageni wakuje mbele. Kuja. Wapi? Gari ya DP, ingia hapa. Nyuma kidogo, alafu kuje. Nyuma tu kidogo. Kuna DP na kuna Vice President. Yuko hapa. Tuko na Riggy G. Tuko na Riggy G ako hapa. Riggy G ako wapi? Watu wanataka kumuona. Watu wanataka engi za ira bandu. Tuko na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka wa Wiper Patriotic Front, si ndio? Tuko na Mheshimiwa JB Muturi wa Democratic Party. Tulia bwana. Relax, relax.
Vijana, vijana hapa tulieni. Hapo nyuma kidogo. Songa tu nyuma kidogo, songa nyuma kidogo. Songa nyuma kidogo hapo. Songa nyuma kidogo. Kidogo tu. Haya bana. Vita imeisha. Vijana, vita imeisha. Vita imeisha. Mnaweza kutulia? Mnaweza kutulia? Haya, Chwele harambee. Sisi tumekuja hapa na wageni. Tulia bwana, watu wasikie. Nani? Eh? Nani? Tulia kwanza mami, watu wasikie. Na tu wenye ni watu ya one term, wacha kelele hapa. Ni watu wamevaa tu kofia, wacha kelele hapa. Hey. Kabla niseme jambo lolote, ningependa kumkaribisha MCA wenu wa Chwele Kabuchai, anaitwa Eric Wekesa.
Bandu be Chwele mulembe. Mulembe swa. Mulembe mia. Mwasangalile bakeni. Hapa hakuna shida, ilikuwa ni furaha ndo mingi. Ama namna gani? Saa zingine furaha inaweza kuwa mingi mpaka utoe machozi. Unaona vile watu wamesimama huko? Walisema ati Chwele iko two term, ni uongo ama kweli? Tuko one term ama two term? Mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, ambaye mimi ni kijana yake ya mkono, mnapokea salamu za mbunge wetu. Ameenda leo ako Thika na kijana yetu Sifuna. Se pia anafanya kazi mzuri. Saka khola bulayi. Etimu ino ne Sifuna sabalikho ne shida ta. That's why mwambona anoko. Sitaongea mengi, wacha nichukue nafasi kuwashukuru kwa kukataa pesa, kukataa vita na mkanipigia kura. Mlituma message, na hiyo message tunaenda kupeleka mtu kutoka State House mpaka hapa Sugoi kutumia ile message ambayo mliweka Kabuchai Chwele. Tunaweza ama hatuwezi? Khunyala namwe sekhunyala ta? Bandu be Chwele muli tayari? Bwami bwiche lweneno. Riggy G wamekuja kuconfirm kama mko pamoja ama hatuko pamoja. Riggy G wamekuja tuone kama mko na Natembeya na Sifuna ama mko na Natembeya na Sifuna. Khuli ne Natembeya na Sifuna. Tufanye hivi mkono, watu wageni waone, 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 waone. Asanteni. Hii kiti aendelee. Asanteni.
Asante sana. Pia tuko na Mheshimiwa Fred. So nafasi hii nitapatia Mheshimiwa Zakaria Barasa. Si ndio? Maana tuko na limited time hapa kabisa, wasalimie tu.
Mulembe. Muli mwoyo? Mwasangalile bakeni? Esese nikekhola nichesa khubasima. Muloba khwicha muri ta, ani mukhuwele chisoni. Namala manyi bakeni bano bamile tayi. Ese nsie mbole ndi orio khwicha khwima nenafwe. Khubela nama khuba nalosie nanywe, namala ese ndi mungo, sana ndosie kamakhuwa makali tawe. Sikakario? Nenya mulekhele bakeni babole chilomo. Asante.
Be Chwele mulembe swa. Mulembe mia. Mwafurahiye bakeni? Ese nenya khubasima lukali. Khwama khusoma emisa luno Ekibabi mu mission wa Paulo ati. Mala fwesi khwareba Wele khuli, Wele Papa, ikha Echwele lola khulikho khuchayo. Kakhabanga kabechanga tawe. Mala lunengira Wele kekule chingira ta. Babandu be Chwele khwamanga ne mwapila Eric ikura. Mwana mwelekeo Bungoma nende Western yosi. Enywe muongoza khukesia, khuba bakesi, khulya chisendi, mala ne mukhola uamuzi nga ne mwenya. Yaani bandu bapa bifuba, Okundi kaloma ali kene chiwe majimbo ne ambukhe. Kaloma ali bandi bakhacha Butima. Mbulila omwene kacha Butima. Lakini jambo muhimu, enywe bakesi sana, mala mwakilile bandu bandi basoma. Bali khano onyala wasila busa omundu kakhecha ne chirungu, kakhecha nende vitisho, kakhecha nende chisendi, ne mwamuwene mukholesa nga mwenya ta. Cha siasa chino mundu kecha kakhutaya, sekelukha busa kacha Nairobi. Welukha busa wacha Nairobi. Nono khumalilisa khukila khuli balomi bakali. Ese ndi anano nga deputy party leader wa DAP. Khuli mu muungano kwa United Opposition. Nama khubona omundu kundi nareba ali Sifuna ali waena. Khulia Sifuna bali mu murengo kwa Linda Mwananchi. Abundu ne khwakananila nenabo, efwe ba United Opposition, ali abundu alala wongene. Mala muhimu sana, ali a one term. Ali andu sina? Harambee! Harambee! Khuambane ne bandu bandi bosi Kenya khuyile engo Kasongo. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wakili wetu Ndegwa Njiru aseme jambo.
Harambee! Hapana, leo tuko hapa Chwele. Tumefika hatujafika? Ongea kwa sauti ili Kasongo ajue tumefika Chwele. Harambee! Mimi nimetoka pande ya Kirinyaga, ninasimama pande ya Kirinyaga kiti cha Senate na chama cha Wiper. Nimekuja kuwakumbusha watu wetu kwamba ni wakati wa kujikomboa sisi ili tumalize ufisadi katika nchi ya Kenya. Kasongo must. Ili tumalize uuaji wa kiholela holela katika nchi ya Kenya, Kasongo must. Ili watoto wetu wapate nafasi za kazi, Kasongo must. Sisi tuko katika nyuma ya hawa viongozi wetu na tunaomba watupatie kiongozi mmoja ili tuweze kupambana na hii nyang'au. Tupambane naye, tusipambane na yeye? Aende asiende? Harambee! Yote yawezekana.
Haya, tuko na viongozi wengine hapa. Kuna Mheshimiwa Nduruchi anataka kiti ya ugavana. Kuna Mheshimiwa Munialo hapa anataka kiti ya useneta Bungoma. Kabla sijakaribia Mheshimiwa Eugene akaribishe wageni, niko na jambo moja peke yake. Ati nani? Salasya, Salasya ataongea. Salasya ataongea. Kumekujwa, si ndio? Viongozi wote wako hapa. Sasa watu wetu sikizeni. Sikiza, sikiza. Sisi tumekuja hapa kama viongozi wa magharibi na wageni wetu. Wamekuja kuthibitisha kikamilifu. Maana kuna story huko nje kwamba Western ndio itapatia Kasongo miaka mingine 5. Wamekuja kuthibitisha kama ni ukweli ama ni uongo, si ndio? Ni ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Wafanya hivyo kwa sababu out of nine elected members of the National Assembly, sabuka uchumi. Sasa sisi tumesema kura, si ndio? Kenya hii wazungu wao wenye wanashikwa na Ebola, yeye amesema wakuje Kenya. Huyu jamaa anatupenda kweli? Kasongo nini? Afanye nini? Jambo la mwisho, sisi kama upinzani tumeamua kwa kauli moja ya kwamba tutakubaliana na kandidati mmoja peke yake, mmoja ambaye ataenda kupambana na Kasongo, si ndio?
Hatutakubali wale ndugu zetu ambao wako Linda Mwananchi, hawa kina Sifuna ambao walikataa kwenda kwa broad based government, wakati wanamalizana na biashara yao huko, maana ODM imeenda kwa serikali, wakimaliza watakuja tukae chini. Tumeelewana? Na tukubaliane tutoe mtu mmoja ambaye ana na Ruto. Tumeelewana? Na sisi tumesema hata kama Ruto anasema anajua kuiba kura, ile tofauti ambayo itakuwa kati yake na sisi itakuwa kubwa, hata akijaribu kuiba hataweza. Tuko pamoja watu wetu? Na ingie ndani ya roho yenu, maana mnadanganywa ya kwamba haiwezekani kumuondoa rais kwa kiti. Sisi tutaondoa Ruto kwa kiti asubuhi sana sana. Amejaribu kuhujumu mikutano yetu, ameweka magoons, mpaka yeye mwenyewe jana alikuja Kakamega. Tulifanya mkutano, hatukufanya? Leo hii wameleta vijana hapa Musese tena vile walifanya, hatufika hapa Chwele. Chwele tumefika ama hatujafika? Wanaweka Didmus, tukifanya mkutano hapa anapewa pesa, anafanya pande ile. Tunaenda Naitiri ambayo ameweka mkutano yake ya ujinga. Wacha tuambie Didmus awache ujinga ama namna gani? Namweza kengila tawe. Wamupita kweli? Wamupita kweli? Sisi hatutaki utoto katika siasa, si ndio watu wetu? Tuko pamoja. Nataka tupige tawe moja, tumlete Eugene, si ndio? Yeye introduce viongozi wengine wote, wageni wote ambao wamekuja, mpaka wajumbe wetu. Tuko na wageni wengi, lakini watu wetu mtatuwia radhi, maana tuko na mikutano nne imebaki kule mbele. Ya mwisho itakuwa Kitale. Kwa hivyo hapa hatutaongea mambo mingi, si ndio? Khunyala khwapakho tawe. Mwenyakho mwiyase? Mwiyase? Mpaka Ruto aulile ngaki yeyo. Haya, funga nono, funga, funga, funga. Chwele, funga, funga. Sisi tunafukuza mambo mbaya peke yake, si ndio? Mambo mazuri hatufukuzi. Pande hii bwana, funga, funga. Funga, mimi nataka dunia ione hata kwa maduka, funga, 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 funga. Haya, ufukara, ukabila, njaa, Ebola, Ebola, Wetangula, Wetangula, Ford Kenya, Ford Kenya, UDA, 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 Ruto, Kasongo, Kasongo, bloody fucking kabisa. Nyinyi muko sawa? Sasa nafasi hii tunampatia Mheshimiwa Eugene aite wale principals wengine. Salasya ako wapi? Wapi Salasya? Salasya ako wapi?
Bibi Muturi, mwekhoyele PK Salasya. Mwenya khabakhesiekho. Sasa PK aseme jambo ndio nilete wale vigogo wageni wetu. Na huyu ni kijana shupavu, yeye kuwa ndio mbunge pekee Kakamega amesimama na wananchi. Mic, apewe mic.
Asante. Haya, Chwele oye! Chwele fire! Mumeona viongozi wetu? Mumeona Mheshimiwa Natembeya? Mumeona Mheshimiwa Eugene? Ai, mtu kukusamba bwana. Ai. Basi, mumeona Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Matiang'i? Hii sasa ndio serikali ambayo inakuja kesho. Hii ndio serikali ambayo inaongea sauti ya Wakenya. Hii ndio serikali ambayo inaenda kubadilisha maisha ya Wakenya. Mimi nataka niseme hivi. Wale jamaa wanatukujia hapa kutuambia mambo ya affordable housing. Lakini ile affordable housing ni biashara yao. Zile nyumba zikiisha, Wale matajiri wamekuwa wameshanunua hizo manyumba zote. Hakuna pale sera ya mama mboga, hakuna pale sera ya hustler, and that is the government ambayo tuko nayo. Mimi nataka niwaulize, juzi walikuja hapa vijana power, na mimi nikimaliza nataka niwaambie Riggy G ameshafunga mlima kuanzia Kiambu kote kote. We Matiang'i amefunga kule Kisii. His Excellency Kalonzo amefunga kule juu. Sasa sisi tumeshamaliza kazi. Na mimi nataka niambie, tusikuwe kama manabii wa uongo ambao watakuja wakisema one term ila hali they are not with us. Nataka niulize viongozi wote ambao they have the interest of our people to come and join us so that we should not confuse the entire nation that is looking unto us. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, asante. Kabla hujaleta vigogo wengine, tuko na mheshimiwa ametoka Naivasha, anaitwa Jane Kihara, ana ndege kule Kisumu. Huyu alikuwa kwa NARC, alikuwa na Kibaki, alikuwa na Wamalwa kijana, na bado yeye anashikilia kule Naivasha, Nakuru County. Na ametupa kijana mmoja Mluhya ambaye anatoka hapa Bungoma. Yeye ndio MCA wake kule Naivasha. Asante. Karibu Jane.
Salala, hapa ndiyo Chwele. Mpo, mpo, mpo. Harambee! Harambee! Mpokee salamu kutoka kwa Waluhya wangu wa Naivasha. Mmepokea? Hapo hata kuna wodi tunachagua Mbaluya huko Naivasha. Kwa hivyo tukisema tumekuja kwa ndugu zetu, tumekuja hapa. Vijana mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Kasongo aliwaahidi kazi. Tulizunguka Kenya hii tukisema bottom up, pesa mfukoni. Lakini mlipouliza kazi, kwa sababu he had no intention whatsoever, akawapiga risasi, wengine wakatekwa nyara, wengine wakauawa, na wengine wakasemekana wapigwe risasi miguu. Huyo ni mtu tunaweza tegemea kweli? Tuna mtu tunaweza tegemea huyo? Mnampenda Kalasinga? Huyo ni mwanaume, wacha niwaambie. Kuna form ilikuwa inapeanwa ya kuajiri walimu. Waluhya wote wakaitwa wakapewe form ya kuajiri walimu State House. Kalasinga, lakini finance bill akasema ni mbaya, na tukajua ni mbaya kwa sababu hata huyo Kasongo watu wa Ingo, watu wa Chwele na kazi zenu. Your future has been stolen by Ruto. Your future, the youth of this country, has been stolen by Ruto. For heaven's sake. Ile vote ndio sauti yako na Harambee! Nikasalimiane Naivasha. Asante.
Huyu mama ndiye analinda watu wetu Naivasha. Ahwa MCA walipalanga kama wewe. Makofi kwa mama. Huyo anaitwa Orwoba, yeye ni senator.
Harambee! Sitaki kuongea mengi. Jana tukienda huko mahali panaitwa Harambee, Kasongo pesa zake zimewacha kufanya kazi. Sasa mimi huyo anaitwa Senator Gloria Orwoba, ule ambaye alifukuzwa huko Senate, ule wa minyororo, ule aliambia Kasongo tawe. Tunataka kusema hivi, jana tuliona maneno ya goons. Kasongo pesa yake haifanyi kazi. Sasa ameanza kutumia fujo. Lakini tukaona wamama huko Wamama walitoka wakasema hao ndo watapigana na wale goons. Kwa hivyo tunataka kuambia Kasongo hivi, sisi kama wamama wa one term, mahali imefika, kama atatumia fujo na sisi lazima tutumie fujo. Sisi wamama pia hatuna nini? Hatuogopi. Harambee!
Asante Senator.
Harambee!
Asante Senator. Tuko na Susan kutoka all the way from Ukambani. Tafadhali kwa kifupi, mikutano bado nyingi.
Harambee! Mimi naitwa Susan Kiamba, mbunge wa Makueni, na tuko na furaha kuwa na nyinyi hapa. Na ujumbe wangu leo, ningependa niongee na vijana wetu. Mimi mkiniangalia, mimi ni mama amezaa. Na sisi tuko na ujumbe hii kwa vijana wetu. Vijana wetu tunawaomba. Hii jua mnaona ikitupigia hapa tukitoka Makueni tukuje hapa ni kwa sababu ya nyinyi. Kwa sababu tumeangalia tukaona tukikosa kusimama pamoja nyinyi mutapotea forever. Na sasa tunawaomba hivi, tafadhali vijana wetu, furaha ya mama yoyote, namaliza, furaha ya mama yoyote ni kuzaa mtoto naone amekuwa. Na tunataka mfanye hivi. Sisi siku hizi hatuna nguvu, ni nyinyi mko na nguvu. Msitumie nguvu kwa vita ya kuua watu wengine. Tunataka msimame imara ili tupeleke Kasongo nyumbani. Harambee! Asante.
Huyo ni women rep anayekuja wa Machakos County, Mheshimiwa Kamene, tafadhali kwa ufupi tuletee salamu za Ukambani.
Harambee! Harambee! Kwa jina ni Joyce Kamene Kasimbi, Machakos County Women Representative. Kona furaha kuwa na nyinyi siku ya leo. Huku najua msimamo, kwa sababu tukiwa amekataa na amesema Ruto must go. Na tumekuja na principles wetu. Tunataka mu understand hivi. Lazima tushikane.